Ule usemo unaosema siku zote kitu ambacho unakitafuta utakipata. Yaani kweli kile ambacho unakitafuta utakipata, kwa sababu huwezi ukawa unatafuta mamilioni na unajitahidi unafanya kazi ya kuitafuta ile milioni alafu ukaja kupata 100,000. Haiwezekani. Utaipata ile ile milioni ambayo unaikazania wewe kuipata. Leo nimekusogezea story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii inayomhusu mwanadada Zari the Boss Lady ambaye amekiwakisha na amekinukisha tena kwa mwanadada Mange Kimambi. Tunafahamu mwanadada Zari the Boss Lady na mwanadada Mange Kimambi ni watu ambao huwa hawaishiwi maneno wala hawaishiwi kukwazana na vitu vingine kama hivyo hapo. Huwa wanafuatiliana sana na kila mmoja akimchokonoa mwenzake, na hatuelewi ni kwa nini huwa wanabifu za muda mrefu sana. Tukifanya throwback time, kuna kipindi Zari the Boss Lady alitukanana sana na mwanadada Mange Kimambi mpaka ikapelekea kuonekana kama Zari si mtu mzima ambaye anatumia busara. Kila kipindi ambacho mwanadada Zari the Boss Lady anakwazana ama wanarushiana maneno na mwanadada Mange Kimambi, huwa kila mmoja anatoa siri za mwenzie. Inakuwaje mpaka mwanadada Mange Kimambi anakuwa anafahamu vitu vingi sana vya mwanadada Zari the Boss Lady, lakini ya kwamba kila mmoja anaishi katika nchi yake? Nikimzungumzia mwanadada Mange Kimambi yuko Marekani na mwanadada Zari the Boss Lady yuko South Africa. Sasa tunashindwa kuelewa ni kwa nini mwanadada huyu anakuwa anatoa vitu vingi sana ama mambo mengi sana ambayo yanamhusu mwanadada Zari the Boss Lady. Pia na mwanadada Zari the Boss Lady anafunguka na kueleza mengi sana juu ya mwanadada Mange Kimambi. Na leo story ambayo nimekusogezea ni kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Tunakumbuka tu hivi karibuni mwanadada huyu ameweza kumjibu Mange Kimambi ya kwamba ana miaka 45, kwa sababu alikuwa anadai ya kwamba yeye ana miaka 45 ni mbibi na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwanadada yule akafunguka na kusema kabisa ya kwamba yeye hana hiyo miaka, yeye ana miaka anayoifahamu yeye pamoja na mzazi wake, kwa sababu mamake mzazi yenyewe alikuwa anaingiza miaka 50 na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa tunazungumzia hii story ambayo sasa hivi ina make headline sana, story ambayo nimekusogezea maudambu udambwi. Unajua vitu vingi sana huwa vinaumiza akili ya right, kwa sababu unajua ukikaa style fulani hivi unakuwa unajiuliza hivi ni kwa nini inatokea kitu kama hiki. Tunafahamu mwanadada Mange Kimambi huwa kila anachokifanya Zari the Boss Lady, kiwe kina faida kiwe kina hasara, huwa anakosoa, ajali nini wala nini, ajali kinamuingizia fedha ama akimuingizii, yani ajali chochote kile, yeye huwa anakosoa kila ambacho anakifanya mwanadada huyo, hata kama ni cha mafanikio yeye hajali, hata kama ni katika urembo, vitu kama hivyo tunaona kabisa anamtupia madongo, anamsema, anamchamba kweli kweli. Sasa hii mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kufunguka kulingana na posti ambayo mwanadada Mange Kimambi aliweza kuiposti katika mitandao ya kijamii. Tunazungumzia ukurasa wake wa Instagram. Na nukuu ambacho ameweza kufunguka Mange Kimambi. Mange Kimambi aliweza kuandika, "Hey guys, I am taking some time off social media. I will be back though." Akawapa hai watu, alafu akasema anatoka kidogo nje ya social media, yani anakuwa yuko off, sawa katika mitandao ya kijamii, ila atarudi tu hivi karibuni. Alafu akaweka kimoji fulani hivi kama cha kukunjamaa uso, yani kama kuhuzunika fulani hivi, anaondoka. Sasa Zari akaweza kufunguka na kumjibu mwanadada huyu Mange Kimambi akiwa anaonyesha kwamba hajali lolote, unaona. Sasa Zari the Boss Lady akaweza kufunguka na kuandika, "Taking off time to cure some depression and diarrhea she has been having. Mwambie akihitaji anything she should reach out, we are here if she needs help. Mtu unaumwa kichwa tu ya maisha ya watu mpaka unasahau maisha yako kabisa. It's true, you need some rest, sending my love and prayers." Sasa nakusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada huyu sasa na kufunguka jinsi ambavyo aliweza kumjibu na kumtafuta maneno Mange Kimambi, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu mwanadada Mange Kimambi style fulani hivi kama ametulia baada ya kumponda sana mwanadada Zari kwa lile tukio lililotokea. Akafunguka akasema kabisa kwamba "Hey guys, I'm taking some time off social media. I'll be back though." Akaweza kuandika hivyo. Sasa mwanadada Zari the Boss Lady na akaunti yake ambayo inafahamika na kila mtu akaweza kujibu haya hapa baada ya mwanadada Mange Kimambi kufunguka na kuandika hivyo. Akasema taking off time to cure some depression, yani anaondoka kwenye social media kwa muda mfupi kwa sababu ana depression, yani kuanguka kwa labda kwa kifedha na mambo mengine, and Diarrhea, kwamba eti anaugua ugonjwa huo hapo wa diarrhea. Alafu she has been having, mwambie akihitaji anything she should reach out. Kwa hiyo ndo anakuwa anaugua hivyo depression na tumbo linamkereketa, kwa hiyo ana mawazo sana. Na pia akafunguka akisema kabisa kwamba mwambie akihitaji anything she should reach out, akihitaji kitu chochote aseme tu, afunguke, we are here if she needs help. Na akasema kabisa kwamba yupo kama watahitaji msaada, yani yeye yupo kama mwanadada huyu Mange Kimambi atahitaji msaada. Mwanadada Zari akaendelea kufunguka na kusema kwamba mtu unaumwa kichwa tu ya maisha ya watu mpaka unasahau maisha yako kabisa. Alafu akaweka stress, unaelewa tena ya kama akamfyonza. Alafu akasema you need some rest, sending my love and prayers. Akamwambia kabisa unahitaji kupumzika alafu mimi ninatuma kabisa maombi yangu na upendo wangu. Alafu akaweka mikono ya ile ya kumwombea kabisa ya kwamba atamwombea bwana mwanadada Zari the Boss Lady ana kubwa sana. Ataendelea kumwombea mwanadada Mange Kimambi ili aendelee kuwa poa zaidi. Sasa pia kuna akaunti nyingine ambayo inajulikana kama Zari My Choice, na hii akaunti inaonyesha kabisa inamilikiwa na mtu mwingine, lakini sio mwanadada Zari the Boss Lady. Yeye huyu aliweza kufunguka na nukuu akasema, sio social media tu jamani, ungekufa kabisa utokomee mavumbini, maana hapa duniani hauna faida, huna kazi, huna mume, huna nyumba, huna gari, huna pesa. Dada unamiliki akaunti ya Insta tu na roho mbaya, si bora hata mimi muuza chakula. Ndo akaendelea kufunguka na kusema hivyo. Mwanadada huyo akaendelea kuzungumza na kusema hayo hapo, na hii inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo mwanadada Zari the Boss Lady kwa wakati mwingine tunaweza kusema huwa yeye ndiye anamtafutaga mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu haikuonekana sababu yoyote ya yeye mwanadada Zari the Boss Lady kumjibu baada ya mwanadada Mange Kimambi kusema ya kwamba anatoka sometimes off kwenye social media ama mitandao ya kijamii na atarudi. Hapana, angetulia tu na kumwacha, kwa sababu baada ya kujibu hivyo akaanzisha sasa maneno kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi akafunguka akasema atake nini? Akamwambia sasa Zari the Boss Lady ya kwamba Mange Kimambi atake nini sasa, yani ile kwa uhalisia tu sawa, yani ya kwamba Mange Kimambi ana kitu ambacho atakihitaji kwa msaada, na pia mwanaume ambaye mwanadada alikuwa anasubiri afe ili aweze kurithi mali zake, tunamzungumzia Zari the Boss Lady, ni Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz inasemekana kwamba alishtuka mapema, ndio maana wakaachana na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo mwanadada Zari akashindwa sasa ili arithi mali zote ambazo alikuwa nazo mwanakaka yule Diamond Platnumz. Kwa hiyo akachukulia style fulani hivi kama mwanadada Zari, kwa jinsi hivyo ambavyo anakuwa yuko kwenye relationship na wanaume alafu wanafariki na yeye anarithishwa kila kitu, inaonekana kama anatumia watoto kama vigezo vya yeye kuwa na zile mali ama kupewa zile mali ambazo yeye unakuta anazimiliki kwa kipindi hicho ambacho mwanaume amefariki. Ya, kama tunavyofahamu alikuwa na mume wake wa ndoa anajulikana kama Ivan. Alivyoweza kufariki kila kitu alirithi mwanadada yule, na si kwamba tu alirithi yeye, hapana, na watoto pia walirithishwa kwa sababu ni watoto wa mwanadada yule Zari the Boss Lady. Na watu wakazidi kufunguka na maneno fulani hivi, kila mtu akawa anasema lake. Sasa kuna story nyingine tena ambayo huwa inaleta sana kutokuelewana, na ni kulingana sasa na hivyo ambavyo Zari amefunguka na kusema kwamba Mange Kimambi akihitaji chochote amfuate tu alafu afunguke amwambie, yeye atamsaidia. Lakini inaonyesha design fulani hivi, ndio Zari the Boss Lady bana, ni kweli yeye anakuwa anatembea na wanaume na anarithishwa kila kitu. Lakini yeye kwa mwanadada Mange Kimambi tunafahamu ana watoto ambao yeye anaishi nao kule Marekani na ana mume wake, na mume wake ni mzao wa kule. Sasa watu wakawa wanafunguka kusema kabisa ndio yeye Zari the Boss Lady ndiyo kweli yeye anarithishwa vitu mwanaume akifa, lakini yeye Mange Kimambi hata mwanaume akifa huyo ambaye yuko naye sasa hivi hawezi kurithi hata kijiko, yani ikionyesha kabisa kwamba Mwanaume ambaye yeye ana date naye kwa sasa hivi ama mume wake ambaye amemzalia watoto hana lolote. Bora mwanadada Zari ambaye yeye ana date na watu ambao wanaeleweka, alafu at the end of the day anamiliki kitu chake cha maana, unaona eh? Yeah, that is why anakuwa yani anajiamini na kila kitu anafunguka na kueleza. Alafu pia mwanadada Zari the Boss Lady ni mfanyabiashara. Kabla hatajawa na Ivan ambaye ni marehemu kwa sasa hivi, alikuwa tayari ni mfanyabiashara, alikuwa pia anafanya mitindo na pia alikuwa ni mwimbaji. Kwa hiyo si kwamba ametegemea pesa kutoka kwa mwanaume wake, hapana. Ni mtu ambaye anajua jinsi gani anaweza kutafuta pesa ili aweze kuwahudumia watoto wake. Ukiachilia mbali vitu vyote hivyo ambavyo aliweza kuachiwa kama urithi wa watoto wake na mume wake, hivyo ni vya watoto. Hata ukiangalia tu in reality hawezi kwenda navyo mahali, kwa sababu yeye atabaki na atakuwa analea wale watoto. Akizeeka basi wale watoto watamlelea yeye. Kwa hiyo siku zote at the end of the day vile vitu vinakuja kubaki tu kwa watoto, hata iweje. Hiyo ndio story ambayo nimekusogezea inayomhusu Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady. Tunaelewa, unajua kila Mange Kimambi na Zari the Boss Lady huwa wakiamshiana dude bana, huwa wanatikisa kiukweli mtandao wa kijamii. Tunazungumzia sana sana Instagram, na inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ana wafuasi wengi sana. Ndio maana huwa akiamsha hicho kitimtim, kila mmoja anakuwa anamfuatilia design fulani hivi, kila mtu anataka kuwa upande wa mwanadada Zari the Boss Lady, na ndio maana hata katika comments baadhi ya watu wakaandika kabisa wakasema, basi si umwambie huyo Mange naye asubiri kufiwa tuone kama atarithi hata kijiko, ikionyesha kabisa ni design fulani hivi, yani hawezi kurithi hata kitu. Hizo ni story ambazo sasa hivi zinaendelea na zina make headline sana katika mtandao wa kijamii. Tunazungumzia Instagram, mwanadada Mange Kimambi alivyoweza kufunguka na kusema kabisa kwamba anatoka off social media, yani hata kuwepo kwa muda fulani hivi, ila atarudi, akawa anasikitika. Ndivyo Zari the Boss Lady naye akafunguka akasema ni kweli atoke tu, atoke kwa muda aende akatafute dawa kwa sababu ana depression, yani ana msongo wa mawazo na pia anaugua tumbo, kwa anapata ugonjwa fulani hivi, tunaelewa tena diarrhea, alafu na vitu vingine kama hivyo hapo. Kwa hiyo akamsi tu kwamba akihitaji design fulani kama support kwa namna moja ama nyingine, mtu akumpiga tafu kwa nyuma kumsukuma, basi amwambie tu mwanadada huyu yeye ana shida, atam help out yeah. Ndio mwanadada Zari alivyofunguka na akasema kitu kinachomsumbua sana mwanadada Mange Kimambi ni kwa sababu anafuatilia sana maisha ya watu na anasahau maisha yake kabisa, kupambana kuhaso. Ila yeye cha muhimu atamuombea, alafu ataendelea kutuma salamu za upendo nyingi sana kwake ili aweze kupata nafuu. Ndio mambo ambayo mwanadada huyu hapa Zari the Boss Lady aliweza kufunguka kumshauri mwanadada Mange Kimambi kulingana na hiki ambacho alikiandika katika social media ya kwamba kwa sasa hivi atakuwa out of social media kwa sometimes. Drop comment yako kuhusiana na hii story niliyokusogezea leo hii, useme wewe unaonaje hapo? Ni kweli Zari the Boss Lady huwa anamtafuta mwanadada Mange Kimambi kwa sababu tu amemjibu hivyo alafu akaandika maneno hayo hapo, au unaona ni sahihi kwa sababu hajamjibu sana vibaya, ila lazima tu mwanadada huyu atamwamshia dude kwa sababu ndivyo ilivyo azihivi. Na wewe unaona Zari angeendelea tu na mambo yake, au unaonaje? Amefanya sahihi au amezingua? Kama amezingua alafu amefanya kitu cha kidosho, unasema tu. Mimi ni Ania naye ninayekusogezea mastori yote haya hapa, na hii ni Bongo Touch. Kwa niaba ya timu nzima nitoe shukrani sana kwa wewe ambaye unazidi kutufuatilia sana kupitia channel yetu ya Bongo Touch na kuendelea kufanya subscribe, na kama hujafanya utakuwa umekosa mambo matamu sana kupitia Bongo Touch. Subscribe alafu turn on notification ili wa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch. Bye bye.